Twakupa utukufu na heshima, twainua mikono yetu kulisifu jina lako, twakupa utukufu na heshima, twainua mikono yetu kulisifu jina lako Bwana na heshima.
Haleluya Yesu. Haleluya Yesu. Sara Setereboshata.
Yesu, Yesu. Twakupa na heshima. Bwana.
Basakata. Mkono wako. Zekete. Sasa mwazimishe Bwana, endelea kunena naye. Zeketerebosata. Rebokosata.
Wewe ni Mungu ya midomo yetu. Pokea sadaka ya midomo yetu. Sifa hizi ni zako e Bwana, wala hakuna anayestahili kupokea sifa hizi. Ni wewe umetukuka, ni wewe uliyeshinda, ni wewe unayetawala na kumiliki. O Mungu wa mbingu na nchi, sisi ni kazi za mikono yako. Haleluya! Kwa neno lako uliambia maji yakusanyike mahali pamoja, ikaitwa bahari mpaka leo. Kwa neno lako ulitamka kila kitu kiwepo, kikawepo. Lakini kwa mkono wako ulituumba. Sisi ni kazi ya mikono yako, na ndio maana tunakuadhimisha, tunakuabudu peke yako, kwa sababu unastahili sifa hizi. Baba Mungu mwenye mamlaka yote, tunanyenyekea mbele ya uso wako saa hii. Tuna haja na wewe, tunakuhitaji useme na sisi Mungu. Tumesikia habari nyingi, nyingine ni za kukatisha tamaa kabisa, lakini kwa neno lako la mchana wa leo Bwana utatuponya. Naliweka mikononi mwako neno lako ambalo ni upanga unaokata kuwili, linaloweza kugawanya nafsi, likagawanya mafuta na maji kwa utukufu wa jina lako. Bwana wa majeshi, umesema neno lako halitakurudia bure, bali litayatimiza makusudi yake ulilolituma. Yatimize sasa, yatimize sasa leo. Wanao tuko hapa, yatimize sasa kwa utukufu wa jina lako. Namweka mikononi mwako mtumishi wako sasa, ambaye anaenda kusimama kunena neno lako takatifu. Wewe ambaye alipoketi kwenye baraza yako, alipouliza kwa habari ya ujumbe, Mungu ulisema naye. Tie nguvu, muwezeshe, mpe ujasiri, roho ya ufunuo na ya maarifa ndani yake kwa ajili yetu na kwa ajili ya mkutano huu, katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Hebu mpigie Yesu makofi yenye nguvu. Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, anayestahili heshima na utukufu na enzi na mamlaka na kushinda, kuna yeye. Amen.
Shukuru Mungu sana sana sana. Jimbo letu, askofu wa jimbo la Tanga, Askofu Kipojo, katika ratiba ambazo wameziweka za wachungaji viongozi kutembelea katika makanisa yetu jimboni Tanga, wakaniweka mimi nifike hapa jijini Tanga, kanisa la askofu wetu mkuu. Nikasema ni heshima ya kipekee ambayo Bwana amenipatia. Kwa hivyo jamani, niko hapa kwa niaba ya jimbo. Nimetumwa na jimbo, na mimi nimshukuru sana mchungaji kiongozi, askofu wa kanisa hili, mchungaji kiongozi wa kanisa hili pamoja na timu ya wachungaji na wazee wa kanisa kwa kunikubali, kunipokea nifike hapa niweze kuwa mhudumu na kueleza yale ambayo jimbo limeweza kunituma. Jamani, kwanza kabisa nalishukuru kanisa hili la jiji hapa Tanga. Mungu amewainua nyinyi kwa makusudi maalum, kwa wakati maalum, kuweza kumpa support, kumpa company mchungaji wenu kiongozi ambaye taifa letu la FPCT Nimeweza kumpa jukumu hili la kuwa askofu mkuu wa kanisa letu. Sio jambo jepesi kabisa, ni wajibu mkubwa sana kuzunguka kule na kule, na nyinyi wenyewe ni mashahidi. Mzee amekuwa na nafasi ya kutosha sana ya kukaa pamoja nanyi, lakini mmemvumilia, mmechukuliana naye. Kwa hivyo nyinyi ni sehemu ya kazi ile ambayo anaifanya kitaifa katika kanisa letu. Mnachangia, maana pasipo nyinyi yeye asingeweza, asingemudu kulitumikia kanisa la FPCT kitaifa. Lakini nyinyi mmekuwa sababu kubwa sana ya kumfanya yeye aifanye kazi hii. Kwa hivyo mna sehemu katika matokeo yanayoendelea katika taifa letu la kanisa la FPCT. Wewe uko miongoni mwa wale Bwana ambao anaweka akiba yako katika ufalme wako kwa kazi yake inayofanyika katika kanisa hili la FPCT. Na katika yale ambayo Mungu anakwenda kumlipa Askofu Mlenga, nyinyi mna sehemu, mnayo sehemu katika kazi ile na matokeo yale ambayo askofu mkuu anayafanya katika kanisa letu. Huwezi ukajua, huwezi ukafahamu, lakini Mungu anajua atakuweka katika nafasi ipi, ataachilia mbaraka gani katika maisha yako, katika kumwezesha askofu mkuu kuifanya kazi yake. Kwa hivyo jamani, mbarikiwe sana, wakubwa kwa wadogo, nasema mbarikiwe sana. Haleluya. Napoliona jeshi hili nabarikiwa kabisa. Wako ninaowafahamu na nisiowafahamu, lakini Bwana amewainua kama nilivyosema kwa wakati maalum huu ambapo askofu mkuu Askofu Steve Mlenga analitumikia kanisa la FPCT. Haleluya. Kabla sijaanza mahubiri yangu, nataka nifanye kitu kimoja. Nasikia ndani yangu msukumo fulani kwamba tufanye kitu kimoja. Paulo anamwandikia Timotheo katika waraka wa pili sura ile ya kwanza na mstari wa 6, anamwagiza uichochee karama uliopewa na Mungu kwa kuwekewa mikono na wazee. Na mahali pengine anasema karama uliopewa kwa unabii. Sasa anampa wajibu kuchochea. Haleluya. Jamani, Mungu ana sehemu yake na sisi tuna sehemu yetu. Mungu anaanzisha moto, anawasha moto, moto wa kihuduma, moto wa imani, moto wa Roho Mtakatifu. Alafu anakutaka wewe na mimi tuchochee. Sasa mimi naomba kwa dakika 5 tuchochee karama ile ya kunena kwa lugha. Yaani huwa najizoeza katika maombi yangu ya faragha kunena kwa lugha saa moja, masaa mawili, lugha tu, lugha tu, lugha tu, lugha tu. Alafu ninapata hisia fulani ambazo ninaona hapa ni Mungu anazungumza na maisha yangu. Haleluya. Naomba tusimame dakika 5 tu. Nena kwa lugha, nataka unene kwa lugha. Kama Paulo anavyosema, nataka ninyi nyote. Ni maagizo ya Paulo. Asema nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, na zaidi sana mpate kuhutubu. Sasa wewe mwenzangu ambaye tayari umeshabatizwa kwa Roho Mtakatifu, utaniunga mkono. Na wewe ambaye bado hujabatizwa katika Roho Mtakatifu, naam, naamini hii hewa hii ambayo itakuwa inasambaa katika ukumbi huu inaweza kukuambukiza ukajikuta kwamba mbaraka wa Mungu unakushukia. Haleluya. Na sisi watu tuliojazwa Roho Mtakatifu hatusubiri kuchochewa na ngoma na vyombo. Tayari Roho yuko ndani yangu.
Tayari Roho yuko ndani yako. Huna haja ya kusumbuka, no. Tayari pale unapotaka tu kunena kwa lugha, tayari lugha zinakuja. Haleluya. Ribo shakarababa rurabasakaba rikibosakataba rurabashanda rakabo rikibosakaba rurabashikibosa. Nena, achia kinywa chako, nena katika lugha, omba katika lugha. Rirabasakaba riboshikibosa rurabashanda rakaba oribosikaba urababa ribosakataba ribosakaba urababa riboshinda rikaba rukabosa rikibokaba rukabasakaba rikabosa rorabashanda rakabo rikibosikaba roraba rikabosakataba undarabashikabo oribosakaba urababa rikibosikitabo rorabashanda rakabo oribo riraba raraba riboshanda ribosa. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh! Oh! Oribo saba. Ribo raba robo rikibo roraba shataba rikaba. Oh, oh, oh. Rikababa rikibo sakaba ribo rikaba oribo shinda ribo sakaba. Jesus. Urabashakata rikibo sakaba. Oh, ribo sakataba robo shanda rakaba rikibo sakaba urababa. Asante Mungu, asante Mungu, upo katikati yetu. Asante kwa neno la ufunuo ambalo Baba unalifunua katikati yetu. Asante Baba kwa ujumbe wa kinabii ambao Baba unakwenda kunena pamoja nasi. Umetubariki tangu tulipoanza ibada hii. Oh Mungu, asante kwa ajili ya watoto, asante kwa ajili ya waimbaji, asante kwa ajili ya matangazo. Asante Mungu, kwa namna moja ama nyingine tumeisikia sauti yako. Na Baba, hata katika maombi haya ya lugha, oh Mungu, unaweka tafsiri ndani yetu. Haleluya. Tafsiri ambayo yamkini inaweza kuwa ni ile ndogo katika roho zetu na katika mioyo yetu. Unazungumza Bwana. Asante. Katika jina la Yesu. Kila mmoja wetu aseme amin. Tumshangilie Bwana. Haleluya. Paulo anasema yeye anenaye kwa lugha aombe apewe tafsiri. Yamkini tafsiri inafanyika ndani sana katika moyo wako kwa sauti tulivu. Mungu anasema na wewe. Tafsiri ya maombi haya ambayo tumeomba katika lugha na ujumbe ambao tunakwenda kupokea siku ya leo, yamkini unaweza ukawa sehemu ya tafsiri ile ambayo tumeomba katika lugha. Haleluya. Haleluya. Sisi makanisa haya ya Kipentekoste ni makanisa ambayo tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Nasema Mungu anawatafuta watu kama hao watakaomwabudu katika roho na kweli. Kwa hivyo jamani, Sisi ni watu wa rohoni pamoja na akili, na ndio maana basi Mungu huwa anaweza akatupa hisia, tukasikia sauti ya ndani ili akili zetu zipate matunda kwamba ni kitu gani Mungu anapenda katika maisha yetu, ni nini mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Haleluya! Pokeeni salamu kutoka kwa Askofu Kipojo. Wakati tunaagana naye nikamwambia nitakuwa Tanga kama mlivyopanga, akasema utawasalimia. Pokeeni salamu pia kutoka chuo cha Biblia. Mimi pia ni mkuu wa chuo cha Biblia pale Handeni. Nina miaka ya kutosha pale, karibu miaka 40 na ushe kama mkuu wa chuo. Wakati mimi ninaokoka mwaka ule wa 72, tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 1972. Kwanza hata mwenyewe sikujua itakuwaje, what next katika maisha yangu, sikujua. Na hata wale pia walio nihubiri neno la Mungu nikaokoka, nao hawakujua huyu kijana atakuwa nani, atakuwa nani. Na hivyo hivyo hata na wewe ulipookoka, Bwana alipokuita hukujua, hukufahamu. Ulichokijua dhambi zako zimesamehewa, ulichokijua nimeokoka. Lakini kitu kingine ulikuwa hujui. Huyu Mungu ni wa ajabu. Lakini hatua kwa hatua, chini ya malezi ya wale waliokuhubiria neno la Mungu, hatua kwa hatua Bwana akawa anakuelekeza, anakuongoza katika mwito ambao kwa huo amekuitia hapa duniani, katika familia yako, na katika kanisa na kadhalika. Mungu akawa anakuongoza mpaka ukajikuta hivyo ulivyo. Wakati mwingine mimi nasema usiidharau historia, usiidharau historia ulikotoka. Wakati mwingine huwa nachukuaga zile picha zangu za zamani, ndio mimi huyo. Mungu anaambia ndio wewe. Ni historia ambayo wakati mwingine unasema Mungu nisaidie, kumbe ndivyo nilivyokuwa. Ndivyo ulivyokuwa. Mungu ananiambia ni kwa neema mwanangu, haustahili. Ni kwa neema umekuwa hivyo ulivyo. Kwa hivyo usidharau historia yako, maana ndiko unakotoka. Haleluya! Ulikuwa chini ya walezi ambao walikulea, waliwekeza katika maisha yako, ndiyo, pamoja na matatizo. Mimi walezi wangu walinifunga hata nepi za kiroho. Nakumbuka jinsi nilivyookoka. Na ndio maana tunajaribu kusisitiza katika makanisa yetu, tuweke mazingira, tuweke mfumo ambao wale wanaokuja kuokoka nyuma yetu, wanaokuja kujiunga na makanisa yetu, wakute Mungu akifanya kazi. Na Paulo anasema hivi, ili imani yenu isiwe ya hekima ya kibinadamu, bali imani yenu iwe imejengwa katika nguvu za Roho Mtakatifu. Huyu Mungu ni wa ajabu. Angalia jinsi alivyomwita Petro na ukina Yohana, na alivyomwita Paulo. Paulo alikuwa ni msomi aliyekubuhu katika elimu ile ya Kiyunani ya zamani zile, msomi. Lakini angalia, Mungu anamwita msomi mwenye elimu, mwenye vidato, mwenye shahada za kutosha, aende kuwahudumia watu maamuma, Wasiomjua Mungu. Na ndio maana Paulo anasema nikaiacha pembeni elimu yangu. Maana anasema nilikuwa na uwezo wa kuzungumza katika ufasaha na hekima ya kidunia, maana nimefundishwa shuleni how to speak in public, jinsi ya kuwashawishi watu waamini na kuifuata na kufuata kile anachokizungumza. Akasema no, kwa sababu nikifanya hivyo imani yenu itakuwa katika hekima ya kidunia ambayo haiwezi kukabiliana na uwezo na ushawishi wa dhambi duniani. Hekima ya dunia imeshindwa kuokoa watu. Still watu ni wenye dhambi, watu ni watumwa wa dhambi. Pamoja kwamba wamesoma, wana elimu yao, elimu imeshindwa kuwaokoa. Paulo akasema sasa naiacha elimu yangu pembeni, nihubiri. Asema kuhubiri kwangu na kushuhudia kwangu ni kwa madhihirisho ya Roho Mtakatifu. Hayo ndio makanisa ya Kipentekoste. Hayo ndio makanisa ya Kipentekoste. Na mimi nilipookoka mwaka ule wa 72, kijana ambaye nimeharibikiwa, mwenye dhambi, mtumia madawa ya kulevya, nikawasikia wale watu wakihubiri. Na siku moja kwa nasibu nikahudhuria katika mikesha yao. Kwa mara ya kwanza naingia katika makanisa hayo kwa siri. Dada yule ambaye alikuwa ndio mabinti wa mchungaji wangu pale kijijini kwangu, anasema kwanza waliponiona ninaingia pale kanisani waliogopa. Binti moja anaitwa Agnes Jekonia Rilageza, ambayo tuliwatuma wao na mume wake hapa Tanga miaka ile ya 70 kabla hatujafungua kanisa la FPCT hapa Tanga. Tukasema huku Tanga tutashirikiana na makanisa ya Kipentekoste, tutashirikiana na Elim Pentekoste. Kwa hivyo Jekonia mchungaji pamoja na mke wake Agnes wakaja hapa Tanga, wauza vitabu, wainjilisti, tukawajengea ofisi, wakawa wanauza vitabu na wanaabudu katika kanisa la Elim Pentecoste. Yule dada anasema, maana ni miongoni mwa walezi wangu, nilipookoka kwanza waliogopa, na mimi nilipoingia katika ibada ile mapepo yalikuwa yakitolewa kwa mtu fulani pale kanisani. Wakati wanakemea mapepo yale, na mimi nimeketi, mapepo yale wakati yanasema yanaondoka, yanahama, mimi nikasikia kama kuvamiwa. Yaani nimekaa kwenye kiti hivyo, nikasikia wuh. Nikasema nini hii? Hili kanisa lina mashetani. Ikabidi nitoke kwa saa 8 na kwenda kulala, naona kitanda kinaelea namna hii. Nakasema sasa ninakufa. Ikabidi nirudi kule kanisani, ibada ya mkesho na yameingia. Wakaniambia umejuaje za yule mtu? Mimi nilivamiwa na zile pepo. Wakaanza kazi ya kuzikemea pepo, zikaondoka. Kwa hivyo nilikutana na nguvu za Mungu katika ibada yangu ya kwanza katika makanisa ya Kipentekoste. Sasa nikajiapiza, nikasema mimi sitafanya nini? Sitaabudu. Sitafika tena katika kanisa hili, kumbe lina mapepo kiasi hiki. Wakati nazungumza yale vile, nikasikia tena kule kuvamiwa. Ikabidi nirudi tena. Unafahamu, nilikuwa nikipenda dini yangu sana, na nilikuwa kwenye mafundisho ya kipaimara, na kule kanisani waliniamini sana. Sasa nitaachaje dini yangu?
Kwa hivyo ninarudi ninakemewa mapepo, siachi dini yangu. Ninarudi ninakemewa mapepo mpaka wale ndugu wakanichoka. Wakiniona ninakuja kule, wasema pepo zile zinakuja tena. Nikasema, nikajisemeza mwenyewe, nitasumbua watu wa Mungu hata lini? Na nitanyanyasika hata lini? Nikaingia kwenye chumba changu peke yangu, nasema nitajikemea sasa kwa jina la Yesu, toka kwa jina, toka, toka. Nikasikia tangu siku ile sijaingiwa na pepo tena. Nikaendelea kuukulia wokovu hadi leo. Lakini nilipita katika vipindi vigumu sana vya kushindana na mapenzi ya Mungu katika maisha yangu, na wale ndugu wakanisaidia, na kitu ambacho Mungu alinisaidia ili niweze kusimama katika imani hii ya Kipentekoste ni nguvu za Mungu dhidi ya nguvu za giza, nguvu za mapepo, nguvu za majini. Ndicho kitu ambacho kilinisaidia mimi kusimama katika imani hii ya Kipentekoste hadi leo. Na sasa ninawahubiri ndugu zangu nyinyi, kwa sababu tunaendelea kuhubiri Injili na kwa sababu tunaendelea kuwaleta watu katika makanisa yetu, tusipoteze nguvu za Roho Mtakatifu katika makanisa yetu. Kwa sababu sisi hatuna njia nyingine ya kulijenga kanisa, njia nyingine ya kuanzisha kanisa mahali pasipokuwa na kanisa, isipokuwa ni kwa madhihirisho ya Roho Mtakatifu katika ibada zetu na katika mahubiri yetu. Hatuwezi tukashindana na wale ndugu. Wale jamaa wamesoma kwenye maseminari yao yale, wamesoma. Safari moja katika umoja wa makanisa yetu pale Handeni, RC wapo, KKT wapo, EAGT wapo, Anglikana wapo, FPCT, makanisa, umoja wa wachungaji. Sasa safari moja katika moja ya mikutano yetu, katika moja ya mikutano yetu ya umoja, Father akasimama akasema, wasaidieni washirika wenu, kwa sababu katika umoja wetu tumeweka kanuni za kutusaidia kulinda ule umoja, maana ni watu wenye itikadi tofauti tofauti. Wasaidieni washirika wenu. Haya, tuwasaidie nini? Wakasema hawana adabu. Nimekutana nao ndani ya basi, tunasafiri pamoja, eti wananiuliza, padre, umeokoka? Nikasema watoto hawana adabu hawa, mimi ni padre. Lakini Injili yenye madhihirisho ya Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu. Jamani, tumepoteza. Tumepoteza. Makanisa ya Kipentekoste tumepoteza. Ambazo tulikuwa nazo pale mwanzoni wakati makanisa haya yanaanzishwa. Ziko wapi zile nguvu? Mungu yule aliyekuwa anatembea katikati yetu, Mungu yule aliyekuwa anafanya madhihirisho yake katikati yetu, na kizazi kile kikawa kinaweka imani katika nguvu za Mungu. Mimi sikatai Upentekoste mambo leo. Unafahamu sisi ni mababa. Mababa tulio mabaki, remnants.
Tuliobakia bakia, wazee wachache hawa. Kwa hivyo tunakumbusha kizazi hiki cha sasa kwamba no, sisi ni makanisa ambayo yalizaliwa katika upako na nguvu za Roho Mtakatifu. Hatukutegemea sana elimu. Ndiyo tunataka watu wasome. Tunataka watu wasome. Na uzuri bwana wa makanisa haya, watumishi wake hawaanziagi chuoni. Kwa bahati mbaya leo sana kuna watumishi, makanisa yanataka watumishi wao wakaanzie mwito na huduma chuoni. No, sivyo tulivyohubiriwa sisi na waasisi. Sisi tulianza kwamba kanisa, ushirika wa waamini ni kitalu cha miche ya kiroho, miche ya kuzalisha wahuduma kanisani. Tunakuona hapa kanisani. Mimi nilipookoka mwaka ule wa 72, kama nilivyosema, nilikuta mazingira haya, watu wanajazwa Roho Mtakatifu, watu wananena kwa lugha, yes, watu wanahubiri Injili, yes, watu wanaponywa mapepo, nguvu za ushirikina, nguvu za giza zinafukuzwa. Nilizaliwa katika mazingira hayo. Kwa hivyo imani yangu mimi ilijengwa katika nguvu za Mungu. Haikujengwa katika dini ya Pentecost. No, ilijengwa katika nguvu za Mungu, na ndio iliyonisaidia kusimama katika mapito yote niliyoyapitia. Na ndivyo tunavyotakiwa ndugu zangu kuendelea kujenga mazingira hayo, kuweka mfumo huo, ili wale watu wageni wanapokuja makanisani mwetu wanakuta moto unawaka. Kwa nini leo moto umezimika? Hakuna mazingira tuliyoyaweka ambayo hawa waumini wapya wanapokuja wanakuta mazingira hayo. Mimi na vijana wenzangu nakumbuka wakati ule, Bwana wewe, Injili kiguu na njia. Yes, Jumapili kama hizi baada ibada mitaani. Yaani niliwakuta wanafanya hivyo na mimi nikajikuta nafanya hivyo. Niliwakuta wanashuhudia na mimi nikawa nashuhudia. Niliwakuta wanatoa pepo na mimi nikaanza kutoa pepo. Niliwakuta wanaombea wagonjwa na mimi nikaanza kuombea wagonjwa. Yes. Haya ndio mazingira ambayo tunatakiwa kizazi hiki cha leo, kizazi hiki cha sasa wakute. Mimi nilikuwa sihitaji kwaya kwenda kushuhudia, na wakati mwingine nikiwashawishi vijana wenzangu kwamba mnaonaje jamani, Jumapili mbona hatujaenda Jumapili iliyopita? Kwa kweli tumekuwa na kwenda mwenyewe masokoni, na kwenda mwenyewe mitaani, na kwenda mwenyewe vijijini. Kiongozi anayekaribisha watu kusikia neno ni mimi mwenyewe. Karibuni ndugu zangu, haleluya, haleluya. Wewe jamani nani? Karibuni, karibuni. Haya, anayeimba ni mimi mwenyewe naimba. Haya, anayemkaribisha mhubiri ni mimi mwenyewe. Sasa tunakwenda kulisikia neno la Mungu. Haleluya. Mpakwa mafuta ambaye Bwana amemuinua yuko hapa kuhubiri, ni mimi mwenyewe najikaribisha. Yes, yes, yes. Ndiyo moto niliyoukuta pale kanisani Bwana. Roho Mtakatifu akitembea. Yes, leo ni tofauti. Bwana ametujalia leo, na sisi tulikuwa ni wachache kipindi kile. Kipindi kile nakumbuka pale kijijini kwangu tulikuwa ni wachache, lakini ni vijana ambao tuna moto wa Roho Mtakatifu. Ni vijana ambao tunampenda Mungu, tumempa nafasi ya kwanza Mungu katika maisha yetu. Haleluya. Namkumbuka Mungu, namkumbuka vizuri sana. Ninapoiangalia background yangu nikiwa kijana, ninamsifu Mungu kwamba asante. Namshukuru Mungu kwa ajili hata ya timu ya mpira ambayo imeanzishwa kwenye kanisa letu hapa la Askofu Mkuu. Mimi nilipookoka mwaka 72, kipindi kile mchungaji wangu mwinjilisti Yakobo Mtambo akaniambia, sasa acha mpira. Lilikuwa ni jaribu gumu sana kwangu.
Nilikuwa nikipiga namba 7 au namba 10. 7 ama 10. Yes. Mchezaji mzuri sana. Sasa naambiwa niache mpira. Sasa ikabidi nitii. Ni mtu ambaye nihubiri mambo ya uzima wa milele. Akaniambia unajua kule mnadanganya, unaushika mpira huwezi kumpita mtu mpaka unampiga chenga. Hiyo ni dhambi hiyo, umedanganya. Yakaniingia haya, maana ni mchanga. Kama kweli nikimpiga chenga hivi, nikienda kwa goalkeeper najaribu kumtishia hivi kwanza, analala hivi, mimi nafunga hivi, ni dhambi hiyo. Nikamwelewa, lakini nilimkubalia, na mimi namshukuru Mungu hata leo simlaumu yule mchungaji wangu, kwa sababu mazingira yale katika timu ya mpira tulikuwa hatuchezi mpaka tunavuta bange kwanza. Tunaagizia, nipe ujasiri, nisimuogope beki. Kama ni mshambuliaji wasema nisimuogope beki yeyote, na kweli ndivyo inavyokuwa. Wakati naingia Mwakyusa, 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 tayari bangi ziko kichwani. Sasa ningewezaje kushinda jaribu hilo la kuvuta bange? Hatwendi kama ni kwenye mashindano. Sasa mashindano tunakwenda kwa mganga wa kienyeji, tunavua nguo wote, tunavua nguo, alafu anatuchanja chale fulani hivi na kutupaka majivu fulani, anasema hiyo ndio dawa yenyewe. Ningewezaje kushinda vikwazo hivyo? Kwa hivyo baada ya leo kutambua, nikasema Wapare wanasema twakimanya, nimejua, nimegundua. Ndio sababu mchungaji wangu akaniambia niache mpira. Nilimtii, nilimsikiliza mchungaji wangu, na kweli akaniokoa na majaribu yale, na ndio maana nimesimama hadi leo. Haleluya! Yes, nikimtumikia Mungu katika ujana wangu. Wakati naokoka katika kile kijiji, katika ule mji, mimi peke yangu pale kijijini. Unafahamu, unaweza ukahubiri Injili, unaweza ukastruggle, ukahubiri na kuhubiri, unapata watu wachache tu, unampata mtu mmoja tu. Usikate tamaa. Yule aliyenihubiri mimi nikaokoka, anaponiangalia leo na matokeo katika maisha yangu ya Ukristo, anamsifu Mungu, anasema kumbe sikupoteza muda wangu kumhubiri Injili yule kijana aliyekuwa kama mifupa mikavu, na sasa leo kuna matokeo makubwa. Maana nikiangalia huko nyuma, mimi nilianza kuhubiri pale kijijini na kusanya watoto wadogo wa shule ya Jumapili, tena kambini kwenye mashamba ya mkonge, na sikutumwa na mchungaji, no, ni ule moto niliokuwa ninausikia ndani yangu, na wakusanya watoto katika kambi ile ya mkonge, na sina elimu, sina mafundisho yoyote ambayo nilifundishwa kuniandaa kuwa mwalimu wa watoto kama leo tunavyoandaa walimu wetu. Ule moto tu niliokuwa nao na kusanya watoto. Nakumbuka hata miongoni mwa watoto ambao walikuwa ni wanafunzi wangu wa shule Jumapili ni mtoto wa mchungaji ambaye juzi alikuja pale Handeni pamoja na dada yake. Nakukumbuka, ulikuwa mwalimu wangu. Sina elimu. Lakini kile Kwa ndani yangu, na nilikuwa tuna pambio moja: watoto wa Mungu hawatendi dhambi, watoto wa Mungu hawatendi dhambi, wamekombolewa na damu ya Yesu, wamekombolewa na damu ya Yesu. Nikapewa jina ninapopita kwenye kambi ile na katika mji ule, naitwa watoto wa Mungu hawatendi dhambi. Nikawa najisikia raha. Kumbe ujumbe wangu umewafikia watoto. Nilianza na watoto kabla ya kuanza kufundisha, kabla ya kuanza kuhubiri kwenye mimbari kama hizi, nilianza na watoto. Kuna mimbari kule kwenye mitaa, kuna watoto kule, kuna watu wengine kule kwenye vilabu vya pombe. Yes, injili yetu zamani sisi ilikuwa inahubiriwa mpaka kwenye vilabu vya pombe, na mimi nilikutwa kwenye vilabu vya pombe nikahubiriwa hiyo injili kabla sijahudhuria hilo kanisa kwenye mkesha wa usiku. Yes, vijana mko wapi? Yes, nyinyi ndio fahari yetu bwana. Sisi sasa jua linazama. Tunaacha kina nani? Vijana ni nyinyi, tunawaacha. Nyinyi ndio nguvu ya kanisa. Nyinyi ndio wadau wakubwa wa kanisa hili. Haleluya. Sasa nimeingia huko nilikoingia, huko nilikofanya nini? Niweke tu muhtasari wa somo langu. Nitaweka tu muhtasari, maana mimi ni mwalimu. Nitaweka tu mstari wa somo langu ili niweze kukukuta mahali ulipo. Nitazungumzia kwa ufupi tu, nitazungumzia hatua za ukuaji katika kanisa. Kwamba katika kanisa yako marika matatu ya waumini ama aina tatu za waumini katika kanisa. Tunaposoma katika waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana pale, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 12 na wa 14. Haraka haraka. Paulo anasema, mwandishi anasemaje? Nimewaandikieni nyinyi watoto wadogo. Anasema watoto wadogo, kwa maana mmesamehewa dhambi zenu. Hiyo ni moja. Asema nimewaandikieni ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Asema nimewaandikieni ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Anarudi tena kwa watoto. Asema nimewaandikieni ninyi watoto. Pale mwanzo ameweka watoto wadogo, na hapa baadaye anaweka watoto. Hata wale wanaotufundisha juu ya ukuaji wa watoto wanatuambia kwamba mtoto mchanga, infancy, ni mtoto aliyezaliwa karibuni hadi umri wa mwaka mmoja. Ndio wale ambao Yohana anawaandikia kiroho, anasema nimewaandikieni ninyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu. Na sifa ya mtoto mdogo, sifa ya mtoto mdogo ni ya kuzaliwa. Amezaliwa hata kama hajui, hata kama hajaanza kuona sawa sawa. Nyinyi wazazi wenye watoto wadogo, katoto kachanga kafanyie namna hii, mwekee kidole namna hii katika macho yake, bado ni kodo kodo, haoni. Kwa nini? Ni mtoto mchanga. Unaona kazi hiyo? Kwa hivyo mtoto mchanga kuna mambo ambayo hayawezi. Hawezi kukaa mwenyewe kitandani, hawezi kunyosha mguu mwenyewe na kutembea. Kwa nini? Ni mtoto mchanga kimwili. Na ndiyo maana hata kanisani Paulo anasema kama watoto wadogo. Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 2 asema kama watoto wadogo mliozaliwa hivi karibuni, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshiwa, ili kwayo mpate kuukulia wokovu, ikiwa mmeonja tu Ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili. Hiyo ni sifa ya mtoto mchanga. Maziwa. Huwezi ukamwandalia chakula kigumu. Maziwa. Hata wale wa kimwili wanatamani sana maziwa. Mimi nakumbuka mama alipokuwa anamwachisha mtoto aliyoko, maana sasa tuna mategemeo ya kupata mtoto mwingine, ilikuwa ni kazi. Wakati mwingine mpaka mama anaweka pilipili kidogo, kale katoto asema anatumia njia mbadala ya kumwachisha maziwa mtoto. Kwa nini? Watoto wanatamani sana maziwa, lakini tunapoona wanaendelea kukua, tunawaachisha kwa njia mbalimbali maziwa ili tuwatayarishie chakula kigumu. Mimi namkumbuka mama mzazi, mama yangu mzazi, mimi ni Msambaa. Wakati ninahama kutoka kwenye maziwa ili nile chakula kigumu, alikuwa ananitafunia. Haya ninayaona hata kwa wadogo zangu, kama ni mahindi, mate yake yale, analainisha kile chakula, kama ni nyama, Alafu anampa mtoto ja. Mtoto anaweza kutafuna, maana chakula kimelainishwa. Unaona kazi ya mzazi anapomwachisha mtoto maziwa na kumleta katika chakula kigumu, kuna kazi ya ziada. Na ndio maana hata kanisani wakati mwingine watu wa Mungu wanataka mambo mepesi mepesi, mambo laini laini, lakini unakuwa sasa wewe ni mtu ambaye unatakiwa kutegemewa na kanisa. Kwa hivyo tunakutafunia chakula alafu tunakupa unakila, baadaye unaweza kula mwenyewe. Sasa tunatoka katika hali ile ya mtoto mchanga. Yohana anasema nimewaandikia ninyi watoto, nimewaandikia ninyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu. Hiyo ndio furaha ya mtoto mchanga kiroho, dhambi zangu zimesamehewa. Na ndio maana kama uko hapa bado hujampata Yesu, lazima uzaliwe. Huwezi ukawa mtoto wa Mungu isipokuwa kwanza umezaliwa. Yesu anamwambia Nikodemo, hamna budi kuzaliwa mara ya pili ili muweze kuwa watoto wa Mungu. Wanadamu wote sio watoto wa Mungu. Wanadamu wote ni viumbe vya Mungu, lakini sio wote ni watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu ni wale ambao Mungu mwenyewe amewazaa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Haleluya! Ndio maana injili inahubiriwa. Mwenye dhambi unapoisikia injili, unapoipokea injili, Roho Mtakatifu anakuzaa. Yes, na maandiko ndio maana yanatuambia hata imekuwa ya kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ukisoma Waefeso sura ya 2 na mstari wa 10, anasema ni kwa neema yake tumeokolewa. Anasema ili tupate kutenda matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuyafanye. Kufanya matendo mema kwetu ndiyo asili yetu. Kama ambavyo wewe asili yako ni Mzigua, asili yako ni Makonde na kadhalika na kadhalika, na watoto wa Mungu nao wana asili yao. Tunayo asili yetu, na asili yetu ni Baba Mungu. Mimi huyu anaitwa Johnny Jonas. Kwa nini anaitwa Johnny Jonas? Ni mimi nimemzaa. Mimi naitwa Johnny Jonas. Kwa nini? Miongoni mwa mababa wengi wamepiga mstari pale. Ninapoambiwa haya, nenda kamchague baba yako, siwezi nikaenda nikamchagua baba mwingine, maana simjui baba mwingine, ninamjua baba yangu. Kwa hivyo ninakwenda kumshika yule aliyenizaa. Nina asili yake, nina damu yake ndani yangu. Haleluya! Na ndio maana Yohana anatuambia hivyo basi, watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao ni dhahiri. Huna haja wewe Ya kutafuta watoto wa shetani, wanaonekana tu kwa maisha yao na kwa matendo yao. Unasema hawa ni watoto wa shetani. Huna haja wewe kutafuta watoto wa Mungu, wanajulikana, wanafahamika kwa matendo yao. Sasa huwezi ukawa mtoto wa Mungu alafu unakuwa mwisharati, unakuwa mzinzi. No, hiyo sio asili ya baba yetu wa mbinguni. Alafu sisi pia unajua kwamba huyu ni mwana FPCT na huyu ni MTAG na huyu ni Elim Pentecoste na huyu. Kwa nini? Kwa tamaduni zile ambazo ulipookoka ulizikuta. Unaweza ukajua tu huyu ni mhubiri wa FPCT, huyu ni mhubiri wa TAG, huyu ni mhubiri wa EAGT, huyu ni mhubiri wa Full Gospel. Yale makuzi. Paulo anawaambia Wakorinto, ijapokuwa mna waalimu 10,000 lakini hamna baba wengi. Anawaambia maana mimi ndimi niliyewazaa. Paulo akawa na ujasiri kwamba leo mna wahubiri na waalimu 10,000 kwenye mitandao ya simu zenu, kwenye radio, kwenye television, walimu wamejaa huko, lakini hamna baba wengi. Nasikia watu wa Mungu, leo tuna walimu 10,000, tena sio wa kutafuta. Fungulia tu simu yako, fungulia tu TV yako, Nenda kwenye yale makundi ya kidini, wewe bwana wewe, utakuta wahubiri, walimu 10,000, lakini nakutahadharisha, hao sio baba yako. Baba yako yuko hapa, wewe unalelewa hapa. Kwa hivyo usije ukajibalaguza kama wengine kwamba huna haja ya kuja ibadani kwa sababu unaweza kukaa kwenye TV ukamsikia mhubiri fulani na ukatoa sadaka yako katika ile ibada. No, wale ni walimu tu wapita njia. Yes, baba yako ni huyu. Nimepita katika vikwazo kama hivyo, lakini nikamjua baba yangu. City. Na mimi nilikuwa miongoni mwa wagombea. Nilishakuwa makamu askofu mkuu 2006 mpaka 2009. Wakati ule ilikuwa ni vipindi tu vya miaka mitatu. Ya, tuko pale Dar es Salaam. Na siku moja katika semina kabla ya kwenda kwenye uchaguzi, nikapewa neno, ujumbe kuhubiri asubuhi ile. Nikasema, kwa nini tunagombana? Kwa nini tunagombania nafasi? Kwa nini tunagombania vyeo? Aliyechaguliwa muunge mkono. Yes, mpe support, muombe, usimpige vita. Sasa wenzangu, ile kamati ya uchaguzi ya FPCT si ikaingiziwa neno kwamba Mwakyusa amepiga kampeni za uchaguzi. Unajua jamani, kuna mapito. Unaweza ukakimbia dini, kuna mapito. Haya, kwa sababu mimi nikajilinganisha, nikasema kwa mfano mimi nagombea nafasi hii ya makamu askofu mkuu na mwenzangu fulani. Kumbe ni kosa, ni siri. FPCT nasema ni siri, majina yanajulikana tu na kamati ya uchaguzi na huyo kingunge hapo juu, askofu mkuu ndio anajua. Wakanikatisha kikao usiku wa saa 4 usiku. Nani alikuambia kwamba wewe unagombea hii nafasi na unagombea na fulani? Nikasema jamani, kwani kuna siri duniani jamani?
Nikawaimbia ile kamati, kwani kuna siri? Ah, mtaje, lazima umtaje. Nikasema sitamtaja. Mimi ni mtu mzima, siwezi kumtaja. Wakanambia basi jina lako tunalikata. Kumbuka kesho ndio uchaguzi mkuu. Nyumbani huku mke wangu anajua, na wakati nilikuwa chuo cha Biblia kule Dodoma, wanajua mzee Mwakyusa na wachungaji wangu wanajua jina langu linakatwa. Sikulala ule usiku, nikamwambia Mungu, nini? Mbona wananifanyia hivi? Lakini nikasikia sauti ikaniambia tulia, tulia. Na kweli nikatulia. Asubuhi uchaguzi ukafanyika, mimi wala sikuitwa jina langu. Nikasema safi. Nikarudi chuoni nikaendelea na masomo. Lakini mawazo yanakuja, toka hii dini. Nikasema no, mimi ni mtu mzima, siwezi kuacha dini kwa sababu ya nafasi tu, kwa sababu ya cheo tu. Kwanza nilipookoka mimi sikujua kwamba nitakuwa nani, nitakuwa nani. Mimi nilimjua tu Yesu. Yesu. Kwa nini ni mtu mzima? Kama maandiko yanavyotuambia, nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mnamjua yule aliye tangu mwanzo. Nimevuka kutoka kwenye utoto, kutoka kwenye uchanga, kutoka kwenye utoto na kutoka kuwa kijana. Mimi sasa ni mtu mzima. Itakuwaje mimi mtu mzima kufanya mambo haya ya kitoto? Nitawaharibu wale ambao nimewalea na kuwaleta kwa Yesu. Kwa hivyo nikasema nitalipa gharama pamoja na fedheha, pamoja na aibu. Niko tayari kuchukuliana na fedheha hii ili mradi tu ninalijenga kanisa la Bwana. Haleluya. Hiyo ndio hali ya watu wazima. Na kweli nikakaa kipindi chote hicho. Baadaye mwaka 2012 uchaguzi tena ukapigwa, nikawa askofu wa jimbo. Askofu wa jimbo. Nilishakuwa askofu wa jimbo kwa vipindi viwili, alafu tena kipindi cha tatu tena nikawa askofu wa jimbo. Mpaka majuzi niliposema enough is enough, niwaachie na wengine sasa katika nafasi hii ya askofu wa jimbo. Mpaka leo ninatembea ndani ya Yesu ili niwe mfano, niwe kielelezo kwa wengine ambao wanayajua maisha yangu, kwamba ni mtu ambaye nimekuwa katika msimamo. Wakati ninaokoka pale Korogwe katika kwaya palikuwa na vibinti vingi, visichana vingi tu, virembo, na mimi kama kaka yao niliwahesabu hawa ni dada zangu. Sikuwatamani kimapenzi. Jamani, ni nani anayemtamani dada yake alale naye? Atakuwa na matatizo ya akili. Ni binti gani anayemtamani kaka yake aliyezaliwa naye kiroho afanye mapenzi naye? Ana matatizo. Kwa hivyo ndani ya miaka 7 baada ya kuokoka kwangu mwaka wa 72, nimekaa miaka 7 useja. Bado ninaangalia wasichana, bado ninaangalia wanawake watu wazima. Nikasema hawa wanawake watu wazima ni mama zangu, siwezi nikafanya nao mapenzi kwa sababu ni mama zangu. Na wasichana hawa siwezi nikafanya nao uasherati kwa sababu ni dada zangu. Haleluya! Na ndio maana nimekwambia nikijaribu kuangalia background yangu tangia ujana wangu, neno linasema ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Maandiko sema kwa kutii akilifuata neno lako. Yes, na ndio maana leo nina ujasiri kuzungumza na vijana kwamba inawezekana, it is possible kuishi katika useja, kwa sababu mwenyewe nimeishi katika useja. Huwezi kuwa na ujasiri wa kunena neno lolote la kiroho kama wewe mwenyewe hujaliishi. Yes. Kwa hivyo jamani, Sisi wazee wenu tunapokuwa tunaishiaishia, tunawaachia ushahidi. Shetuli na vijana wenzako kina Yusufu, usiudharau ujana wako. Na Paulo anamwandikia Timotheo kwamba mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Unapokuwa unafanya mambo ya hovyo hovyo, tunakudharau. Na hata tunapokuwa tunajaribu kuweka kada fulani fulani hapa kanisani za watu ambao watasaidia kazi ya Mungu, tunakuacha, tunakupita. Kwa sababu ujana wako ni hovyo hovyo. Hatuchagui watu hovyo hovyo katika hizi nafasi wakasimama hapa kwenye madhabahu. No, tunakuwa very very careful. Kanisa hili, makanisa ya Kipentekoste wako very very careful kuweka viongozi, kuweka watumishi. Uweze wewe kuwa kiongozi wakati huna kielelezo, huna mfano, wewe sio sample. No. Kwa hivyo ndio tunataka tuache urithi huu, ndugu zangu, kanisa hili ambalo bishop wetu mkuu analichunga. Wakati Pastor Mlenga anamalizia malizia, wakati Pastor Mlenga anampokea Yesu miaka ile ya 70 kwenda 80, mimi tayari nimekuwa nimeshahama kutoka Korogwe kama mwinjilisti pale, nikahamia kijiji fulani kule mahala panaitwa Kwemaluli, milimani kule Usambara, na ndio nimeoa, ndio nimemuoa mke wangu. Na mke wangu jinsi nilivyompata, nilimpata katika uamsho wa Kipentekoste katika ile miaka ya 70 na 80. Wakati ule injili imepamba moto pale Korogwe. Yes. Nilikuwa nimesafiri kama mwinjilisti kwenda vijijini, narudi Jumatano moja pale, na nimekuwa katika maombi ya kumpata mwenzi, ya kumpata mke. Yes. Siku moja nakumbuka nilipiga magoti kuanzia ile saa 4, saa 3, saa 4 mpaka asubuhi, ninanena kwa lugha ya kwamba nataka mke, nataka mke Mungu, nataka mke. Lugha tu, lugha tu, lugha tu, lugha tu. Nilikuwa na kijana mmoja pale ghetto ambaye nilikuwa nalala naye. Anaamka anakwenda kujisaidia, anarudi nimepiga magoti. Ah, kaka leo na nini? Anaamka kitandani anakwenda kujisaidia, anarudi nimepiga magoti. Kaka kuna nini leo? Nikamwambia acha tu bwana mdogo, natafuta mke. Mke si mchezo. Yesu alipanda msalabani kutafuta mke, yani kanisa. Alitoa maisha. Nasikia vijana, jana nilikuwa ninafanya counseling ndoa ya juzi tu, jemeni, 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 vijana tu tayari mtafaruku umetokea, tayari sintofahamu imetokea. Nikasema Mungu wangu, nini kizazi hiki cha sasa nini? Nikasema hawa vijana wa sasa hawalipi gharama. Unamwona tu nani binti, unamwona tu kijana unavutiwa. Na mimi sikatai. Hata mimi nilipomwangalia yule msichana sikuvutiwa tu kiroho, pia nilivutiwa. Maana ni mwanadamu, ni mwanadamu, ni mwanadamu. Lakini hiyo ilikuja baadaye. Kijana mmoja, ndugu yangu mmoja pale Korogwe anaitwa Zakaria, Roho Mtakatifu amejaa, akaifikia nyumba ya kwao, na mama yao mzazi alikuwa mgonjwa mahututi. Zakaria akahubiri Injili katika ile familia yote ikaokoka, na mke wangu akaokoka. Kwa hivyo mke wangu naye anatokana na uamsho. Sio maswala tu unaonaje mama ukija nitakuoa. No, ameokoka. Sasa nilipofika pale naangalia namna hii kwenye kiti, naona kuna msichana anaingia. Roho Mtakatifu anasema yule aliyekuwa ukimtafuta ndiye huyo. Nikasema swadakta.
Ndio maana niko naye leo miaka 46. Sio kwamba hakuna figisu figisu za hapa na pale, zipo, lakini tunazishinda. Mungu ananikumbusha, si uliniomba? Nikasema ndiye huyu kweli mzee, na mimi nitagangamala na yeye. Mke wangu naye kadhalika. Akiona figisu figisu kwangu, Mungu huyu mwanaume vipi? Si uliniomba? Baba, ndiye huyo. Kwa hivyo kila mmoja anasimama katika maagano yake. Nilimwomba Mungu akanipa mwanamke huyu pamoja na figisu figisu na sintofahamu, lakini nitashikana naye. Sijampiga ngumi hata siku moja, na haitatokea. Baba mkwe mzee Fundikira akaniambia, anayeoa ni nani? Ni Mnyakyusa. Akasema, Wanyakyusa hapana. Wanyakyusa ni wanafiki. Anakujia ameweka mikono mgongoni, kumbe kuna kitu anakitaka. Akishakipata anayaachilia makucha yake. Nikamwambia mshenga, akamwambia mzee Fundikira, huyu ni Mwakyusa aliyeokoka, hana asili tu ya Kinyakyusa, yeye ana asili ya mbinguni. Na ndio maana miaka 46 tumebakiza miaka 4 tukula jubilee yetu, miaka 50. Ni neema ya Mungu. Yesu anabadilisha. Ukimpokea Yesu, ukimwamini Yesu, anakubadilisha. Ndiyo kutakuwa na mchakato wa kutoka hatua hii kwenda hatua ile na kadhalika na kadhalika. Basi Askofu Mlenga kabla hajakuwa askofu, wako pale Mombo wauza mitumba, walikuwa wafanya biashara hawa, wamempokea Yesu. Mimi natoka kilomita 26, ni karibu kila siku nasafiri kwenda Mombo, nakaa nao, nawafundisha neno la Mungu, nawahubiri neno la Mungu. Wakati mwingine nikawafundisha juu ya imani, kwamba imani unaweza ukaifanya ikawa kama povu la sabuni ya unga. Unapoweka ndani ya maji, unapokoroga ile sabuni, povu linapanda juu na maji yanabaki chini. Hivyo ndivyo imani yako itakavyokuwa dhidi ya nguvu za giza, dhidi ya dhambi na mashambulizi ya shetani. Imani yako haitashindwa. Vijana wangu wakaenda wakafanya mazoezi. Kuna kijana wangu mmoja ambaye ni rafiki mkubwa sana wa Askofu Mlenga, akaenda kwa mchawi mmoja pale Mombo, mwisho wa shamba hapa. Alikuwa mashuhuri sana, na mchawi yule alikuwa amejipanga. Walipoingia kwenye nyumba yake, akawa amekaa kule kwenye mizinga yake ya uganga, anawaambia wale vijana, kama kweli nyinyi mmeokoka, njoni hapa nilipo. Namkumbuka yule ndugu akachukua hatua moja mpaka kwa yule mchawi. Mchawi akashangaa, akasema hii sijawahi kuiona. Kwa nini? Ni vijana, ni watu wa Mungu ambao tumewalea katika kutumainia nguvu za Mungu, sio kutumainia Upentekoste, no, nguvu za Mungu. Wamezaliwa katika matokeo ya madhihirisho ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo imani yao wameijenga si juu ya mchungaji, imani yao wameijenga juu ya nguvu za Mungu. Haleluya! Haya ndio makanisa haya yanayoitwa ya Kipentekoste. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu, nyinyi ni watu wazima sasa, na mtu mzima ni mtu ambaye amekuwa kiroho, hata katika masuala ya uchangiaji kwa kanisa lake. Yeye anakuwa na mzigo na kanisa lake. Nataka nitoe tu mifano miwili ili niweze kufunga mahubiri yangu haya. Nitoe mifano miwili ya watu wa Mungu waliotambua kwamba wao ni wadau wakubwa wa kanisa, ni watu wazima. Nitasoma tu, wewe utaandika mwenyewe, utakwenda kusoma baadaye. Mfalme Daudi, ukisoma Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 11. Daudi alikuwa na shauri Na shauku, samahani, alikuwa na shauku ya kumjengea Mungu nyumba. Daudi ndiyo Bwana amemwita kuwa mfalme wa Israeli na amejijengea mazingira ya kifahari, ana nyumba ya kuishi, na Mungu akawa amempigania vita tena na Wafilisti wa Palestina, hakuna vita tena. Daudi akawa amestarehe. Lakini siku moja Daudi akawa katika nyumba yake amestarehe, mawazo yakamjia. Sio Mungu aliyesema naye, ni mawazo yakamjia. Hivi ni kwa nini sanduku la agano la Mungu linakaa kwenye mapazia, kwenye mahema, alafu mimi ninakaa katika nyumba ya kifahari? Akasema no, haiwezekani. Akasema haiwezekani. Asante sana. Daudi akasema nataka kumjengea Mungu nyumba. Hajaambiwa na Mungu. Na hawa ndio watu wazima tunaowataka katika kanisa. Yaani watu wenyewe kama watu wazima wanalinenea mema kanisa lao. Wananenea mema ufalme wa Mungu. Mungu akamwambia Nathan nabii, nenda kamwambie Daudi, hivi ni nani aliyemwambia anijengee nyumba? Maana tangu nitoke na wana wa Israeli kule jangwani nimekaa katika mahema, katika mapazia, na tangu walipoingia katika nchi ya Kanaani hakuna hata mmoja niliyewahi kumwambia miongoni mwa waamuzi na wakina Sauli, sijawahi kuambia wanijengee nyumba. Daudi hili wazo kalipata wapi? Akamgusa Mungu, akamwambia Nathan, sasa nenda kamwambie Daudi, umenigusa na mimi nakuahidi na kuapia hutakosa kuwa na mtu wa kuketi katika kiti cha enzi cha Israeli. Ukimgusa Mungu na ufalme wake, ukimgusa Mungu na kanisa lake, maisha yako lazima yabadilike. Unapokuwa mkereketwa, mdau wa kazi ya Mungu, unapoangalia, kuna wakati tukaja hapa Tanga, wakati mimi ndio ninabarikiwa kuwa askofu wa jimbo kwa mara ya tatu. Bwana, hatuna mahali pa kuabudu kule YDCP. Nikasema fedheha gani, aibu gani, kanisa kongwe la FPCT. Nikasema hapana. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu hata hapa tulipofika tunasema Bwana ni Ebeneza. Bwana ameiondoa aibu yetu, fedheha yetu. Ni maombi yetu sisi wazee wa imani tunapokaribia kuachia kijiti, Bwana atuinulie vijana, wanawake kwa wanaume, ambao watakuwa na mizigo na kazi ya Mungu, hata pasipo kuambiwa. Wanaona madhaifu tu, wanaona mapungufu tu. Sio lazima mchungaji, kiongozi na wazee wa kanisa waseme, wewe mwenyewe yes, unasikia kufanya kitu kwa ajili ya shule ya Jumapili ya watoto, unasikia kufanya kitu kwa ajili ya idara ya wanawake, unasikia kufanya kitu kwa ajili ya vijana. Tunawezaje? Nikawapenda wale watu wa Korogwe. Watu wa Korogwe tarehe 26 ya mwezi huu wameweka kongamano la vijana wa ndani, na watu wachache wamejikusanya pale, milioni 4 na ushe, kwamba vijana waje watakula na kulala, ili mradi tu waingiziwe neno la Mungu. Ni watu kanisani ambao wamekuwa na mizigo, wamekuwa na shauku ya kuona tunataka mabadiliko ndani ya kanisa letu. Oh, haleluya. Oh, haleluya.
Ndugu zangu, mimi pale chuoni namshukuru Mungu kwa ajili ya Askofu Kipojo pamoja na uongozi wa jimbo. Mwaka jana wametuletea wanafunzi 13 ambao kwa muhula wanalipa ada ya 5,500,000. Na ndio maana ni moja ya majukumu ya maendeleo haya ya mfuko wa jimbo kwamba wako wachungaji wanafunzi pale Handeni ambao jimbo linawalipia. Wakati mwingine makanisa yameshindwa kuleta wanafunzi katika shule ya Biblia. Sasa viongozi wa jimbo wakasema no, tunataka kuyasaidia makanisa ya mahali, kanisa la Tanga mjini, kanisa sijui la wapi, makanisa yetu yote 13 jimboni, tutawalipia wanafunzi watumishi wao ambao hawajaenda shule, hawajaenda chuo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Askofu Kipojo, amekuwa na maono hayo, na ndio maana watu wa Tanga wameshirikishwa. Ninawapongeza watu wa Tanga kwa sababu ninapoangalia mlitakiwa kuchangia karibu milioni 17 na mpaka sasa mmechangia milioni 5 karibu 800,000 katika mfuko huu wa maendeleo ya jimbo, na nyinyi ndio mnaongoza katika jimbo hili la Tanga. Jipongezeni. Na moja ya fedha mlizozitua zinakwenda Handeni, haziendi kwa Kipojo, zinakuja pale chuoni ili kulisha wachungaji chakula, ili wachungaji wapate walimu wa kuwafundisha kuwekeza katika maisha yao. Tunataka watu kama hao. Jamani, changieni maendeleo ya jimbo lenu la Tanga. Tunataka tufanye vitu. Tangu zamani pamekuwa na utaratibu wa kuandaa watumishi pamoja na upako walionao. Yesu akaja akawaambia Mafarisayo. Yesu akaja akawaambia Mafarisayo, haya, mwapotea kwa sababu walipokuwa wanahoja juu ya ndoa, kwamba kwetu palikuwa na mwanamke ambaye ameolewa na wanaume 7, na Torati inasema yule mwanamke kama mumewe alikufa bila mtoto, basi ndugu yake amrithi, na kama na huyo aliyemrithi akafa bila mtoto, ndugu yake mwingine amrithi. Sasa kwetu pamekuwa na wanaume 7 na wote hawana mtoto. Je, kule katika uzima mbinguni huyu mwanamke atakuwa ni wa nani? Wana mawazo ajabu kama Waislamu. Waislamu wanadhani kwamba kule mbinguni tutawaona watu. Tutawaona watu. Wanaita sijui wanaita bwana mahurani. Haya baba, asante na hivyo hivyo. Ni moja za ahadi za Uislamu kwamba ukipambana na Mungu, ukicheza vizuri, haleluya haleluya, ukifika mbinguni wanawake 70 hao. Na ndio maana jamaa wameingiziwa hiyo, wako tayari kufa kwa sababu mbinguni kuna wanawake 70. Yaani ahadi zote za Waislamu zinakwenda kwa wanaume tu. Kuna uweza wa Mungu na maandiko. Na uweza wa Mungu huwa tunaupatiaga hapa hapa kanisani kwenye kitalu hiki cha kuandaa watumishi. Hapa hapa unakuta mazingira yaliyojaa nguvu za Roho Mtakatifu, unajazwa upako. Lakini wakati mwingine wenye upako ndio wanafanya mambo ya ajabu. Tukasema waje chuoni. Waje wapi jamani? Huwezi ukawa mtumishi wa Mungu na hujaenda chuo, utapoteza watu. Si majuzi hapa kule Muhimbili, sijui ni Muhimbili, sijui mahali gani, jamaa badala ya kupasua goti akapasua nini? Kichwa. Daktari feki. Na wakati mwingine tunakuwa na watumishi feki hawajaenda chuo. Usitamani tu, kweli Mungu amekuita una upako. Jamani, njoo chuoni usaidiwe. Una mambo ambayo tunataka tukusaidie. Kuna wakati mzee Mlenga akamleta mtu pale, yule mtu tukajaribu kumsaidia, hakutaka kusaidiwa.
Kwanza akatuambia mimi nina funguo zote za Askofu Mlenga. Akasema huyu jamaa mpaka anajisifia namna hii, mpaka funguo za toilet. Mimi nina funguo zote za ofisi za toilet ninazo. Tukamwambia mzee Mlenga, mchukue mtu wako. Lazima ukubali kufundishika, kwa sababu kama hautafundishwa uende kumfundisha nani? Huna sifa za kwenda kuwafundisha wengine, maana wewe hujafundishika. Nasikia ndugu zangu, huwezi kuwa kiongozi hapa, huwezi kuwa kiongozi wetu kama haujafundishika. Na ndio maana tunaweka masemina, tunaweka nini na nini, na hatimaye unakuja chuoni, na kule chuoni tunakusaidia. Namshukuru Mungu jamani, nimekaa pale chuoni karibu miaka 40. Wamepita wachungaji pale na watumishi wa Mungu karibu 1000 chini ya miguu yangu. Nimewekeza. Haleluya. Hata sasa ninapokaribia kustaafu namwambia Mungu asante. Ujana wangu na utume wangu na huduma yangu nimeitumia vizuri. Ninaondoka lakini nimeacha watu. Hata pale chuoni mimi mwenyewe nimeishia shahada ya kwanza, lakini nimesomesha mpaka watu shahada ya pili, na tunaendelea kusomesha ili tupate watu ambao wataweza kusaidia kizazi hiki cha sasa kukabiliana na imani potofu na mafundisho ya ajabu ajabu yaliyotokea katika zamani zetu. Jamani, namalizia nasema hivi katika kumaliza kwangu, tumeangalia habari za watoto wachanga, watoto wadogo, tumeangalia habari ya vijana, ingawa sijasema sana kwa habari ya vijana, na tumeangalia habari za utu uzima. Je, ni hatua ipi ama hatua gani za ukuaji wa maisha yako ya kiroho ama imani yako au kanisa lako? Ni hatua gani za ukuaji ambazo umekwisha kuzifikia? Kwa sababu Ukristo au maisha ya kiroho au imani ni kiumbe hai kinachokuwa. Jitathmini wewe mwenyewe, tangu ulipookoka, tangu ulipomwamini Yesu, unaendeleaje? Umeondokana na uchanga? Umeondokana na utoto udogo? Sisemi uondokane na ujana, kwa sababu ujana ni sifa ambayo tunatakiwa tuendelee kuwa nayo. Hata sisi wazee tuna sifa mbili. Sisi wazee kuna uzee wa aina mbili. Kuna uzee wa kwanza ni ule unazeeka kimwili na kiroho. Huu uzee tunaukataa. Hata na mimi ninaukataa. Na mimi ninaamini umenisikia hapa. Mimi ni mzee kimwili, lakini kiroho mimi ni kijana. Asema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Neno la Mungu limekaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Kuna uzee wa pili, ni uzee ule unazeeka kimwili, lakini kiroho wewe ni kijana. Ninamkumbuka nani? Namkumbuka nani yule rafiki yake Yoshua waliokwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani? Yes, anamwambia Joshua baada ya Musa kuondoka, anamwambia mimi nataka ile milima ile ambayo majitu yameshika ile milima, wakina Magoliath ambao wameshika ile milima, naweza kupambana nao. Anazungumza wakati huo ana miaka 80. Asema kama nilivyokuwa kijana wakati wewe na mimi Musa anatutuma kwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani, asema ndivyo nilivyo. Huo ndio uzee wetu. Na wazee wenzangu mlioko hapa, jinsi ile ulivyookoka, ukiwa na upako, ukiwa na nguvu, ndivyo tunataka hata katika uzee wako upako ule uendelee. Namkumbuka nani? Namkumbuka mwanafunzi wa Eliya anaitwa Elisha. Hata mifupa yake alipokufa wakaenda kumzika katika lile pango. Waombolezaji, wazikaji wanakuja na maiti, na baadaye wanaangalia pembeni kuna maadui wa Israeli wanakuja, wakamchukua yule maiti wakamtupia kwenye lile pango lililokuwa na mifupa ya Elisha. Ile maiti ikafufuka. Oh, haleluya! Ni maombi yangu hata baada ya kufa kwangu kwamba imani yangu hii niliyo nayo Vijana niliowaacha huku na watu wengine niliowaacha huku, wanapoyatafakari maisha yangu, wanapoyatafakari maisha yako, wanahuishwa, wanaendelea mbele na Yesu. Sisi hatufi kabisa kabisa, tunakufa huku tumeacha alama duniani. Glory be to God. Tusimame tumshukuru Mungu. Jesus. Karibu ndugu zangu, watu wa sifa na kuabudu, tuongoze katika kumwabudu Mungu. Ninaamini kwa ujumbe huu, kama tulivyonena katika lugha zile dakika chache, Roho Mtakatifu anazungumza na wewe. Oh, haleluya. Roho Mtakatifu ametoa tafsiri ya lugha uliokuwa ukiomba kipindi kile. Oribo shakarababa. Tulianza kunena katika lugha. Oribo sakaba. Yes, inawezekana katika ujumbe huu umepata tafsiri ya lugha ile uliokuwa ukiomba katika roho. Mungu amesema nawe kwa namna tofauti tofauti. Mungu amekutana na wewe kwa namna tofauti tofauti. Mungu anakukuisha. Yes. Mungu anaimarisha imani yako. Yes. Kama ulikuwa mahali unalegea legea katika imani, kama ulikuwa mahali unazimia zimia katika imani, kutokana na ujumbe huu wa kinabii, Bwana amesema na wewe. Haleluya. Matamanio ulio nayo Mungu anayahuisha. Wakati ulipookoka na kumfuata Yesu, ulikuwa na matamanio makubwa ya kufanya mambo makubwa. Oh, Roho Mtakatifu yuko hapa. Yes. Mungu anakumbuka. Mungu ni mwenye rehema. Mungu anakujali. Ni lazima utume ule, yes, Mungu aliyouweka katika maisha yako, Bwana anakwenda kuutimiza. Usiogope mapito uliyoyapitia. Oh, Mungu anakupenda. Usijiona kama mifupa mikavu ambayo Ezekieli aliambiwa aitolee unabii. Umesikia unabii, unaweza ukajiona kama ni mifupa mikavu katika bonde ulilonalo. Bwana anasema anakwenda kufanya kitu katika maisha yako. Oh, haleluya. Mungu anasamehe. Haleluya. Oh, ribo sakaba. Robo sakaba. Robo sakaba. Rikaba. Tafakari Bwana. Mtafakari Bwana. Yes. Wewe kama mtoto mchanga, yes, umepitia mapito mbalimbali, ukawa mtoto mdogo kiroho. Yes. Hatimaye kwa neema ukawa kijana kiroho. Yes. Na kwa neema Mungu anataka ufikie kigezo cha kuwa mtu mzima kiroho. Haleluya. Mtu ambaye anategemewa na kanisa, mdau wa kanisa, wachungaji na wazee wa kanisa wanakutegemea. Yes. Miongoni mwetu yamkini wewe hauonekani kama ni mtu anayevuma, kama wale wanaosema hawavumi lakini wamo. Hauvumi lakini umo katika ufalme wa Mungu, katika kanisa hili. Usijinyanyapae, usije ukajinyanyapaa. Hauvumi lakini umo. Mbingu zinakujua ya kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao Bwana amewachagua. Uribosaka. Oh.
Huku tukitafakari. Mungu amesema na roho yako, kwa sababu wewe upo katika moyo wake. Haleluya. Mungu anakupenda sana. Katikati ya wengine tulioko hapa, wewe ni miongoni mwa wale ambao Mungu ana neno na wewe, anakutegemea. Mungu anasema anakutegemea. Mungu anakuambia unaweza kuendelea mbele. Hapo ulipofika, kana kwamba unaona giza mbele yako, kana kwamba unaona kukata tamaa mbele yako, kana kwamba unaona zile ndoto ulizokuwa nazo siku za nyuma wakati unaokoka haziwezi kutimia. Mungu ameliona hilo, na ndio maana Bwana amekuletea ujumbe huu. Anasema inawezekana, hakuna kurudi nyuma. Yeye ni Mungu, ni mwaminifu, ndiye ambaye amekuita. Haujaitwa na wanadamu, bali ni Mungu aliyekuchagua kutoka katika tumbo la mama yako. Alikuona ukiwa bado haujakamilika, mifupa yako haijakamilika tumboni mwa mama yako. Mungu alikuona. Oh, wewe ni wa ajabu Baba, unatuinua tena Baba, unaunganisha tena mifupa iliyotawanyika katika maisha yetu, matumaini yaliyotupotea. Oh! Tuko hapa. Inua mikono yako juu uombe pamoja nami. Sema, E Bwana, hakuna Mungu kama wewe. Wengine wanaweza kunisahau, lakini wewe uliye juu huwezi kunisahau. Na ndiyo maana imani yangu na matumaini yangu ninayaelekeza kwako mchana huu. Bwana, umeniona katika utu wa ndani kabisa, na mimi kwa heshima na unyenyekevu niko mbele zako. Nitengeneze, nitengeneze, nifufue Bwana, nipe rehema Bwana, nikatimize huduma na utume ulionipa kuufanya hapa duniani. Asante Bwana, ninapokea uweza wako, ninapokea nguvu zako, ninapokea ushindi wako, ninapokea ufunuo huu ulionipa katika ibada hii, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Tutaimba ule wimbo unaosema mbele ninaendelea, mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana, unipandishe Bwana. Oh!
Bwana tena, kuinua tena. Tumshangilie Bwana tena, shangilie Bwana tena. Haleluya. Asante sana, asante sana.
Amen, amen. Naomba kanisa tumpigie Bwana Yesu makofi ya shukrani. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante sana. Unaweza kuketi tunapomalizia. Ubarikiwe sana baba yetu, wengine ni babu yetu, mtumishi wa Mungu. Ubarikiwe sana kwa kumleta Mungu na kutimiza kile alichokutuma kutimiza. Binafsi nimebarikiwa sana. Kiswahili tunaita ibada, lakini Waingereza wanaita service. Bwana Yesu asifiwe. Waingereza wanaita Sunday service ama church service. Unapopeleka gari service, unaipeleka iangaliwe maeneo ambayo yana matatizo, yarekebishwe vizuri, iwekwe kwenye mfumo mzuri wa kwenda. Na ndicho ambacho Mungu ametufanyia katika service ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwamba ametutengeneza tulipohitaji matengenezo. Kilichobaki ni jukumu letu kudumisha ule upako na ule moto ambao Mungu amewasha ndani yetu. Mungu akubariki sana tena mtumishi wa Mungu pamoja na mama na wageni wote mlioambatana nao. Lakini pia wewe Mungu akubariki sana kwa kuja katika service ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huu ndio mwisho wa ibada yetu.